Watu wasiofahamika wamechoma moto na kuteketeza mali za mwekezaji wa shamba la Hamire Estate lililoko katika eneo la bonde la Kiru 6 wilayani Babati mkoani Manyara usiku wa kuamkia leo. Mali zilizoteketea ni pamoja na matrekta matatu na nyumba moja iliyokuwa ikitumiwa kama ofisi katika eneo la mwekezaji huyo. Mwanahabari wetu Ben Mwaipaja ana taarifa kamili.
Leo wamechoma trekta tatu, trekta moja wamevunjavunja na mashoka. Hii nyumba unaiona, kila kitu imechomwa kwenye nyumba.
Surendra Odedra ama Suresh, mwekezaji wa shamba la Hamire Estate lililo katika eneo la bonde la Kiru 6 hapa mkoani Manyara, amekumbwa na kadhia nyingine ya kuchomewa mali zake.
Mara ya kwanza tulipochomewa 2011, waziri watano wamekuja, wameunda kamati nini, lakini matokeo yake ndiyo haya. Hii ninachomewa mara ya tatu sasa. Mara ya pili nilichomewa 2014 mwezi wa 4, na leo mwaka haijaisha nimechomewa tena. Hii ni mara ya tatu. Hapo katikati walikata hata nguzo ya umeme na hamna mtu anashikwa. Wanajua kabisa kama wananchi wanafanya hivyo, lakini hamna mtu anashikwa wala nini.
Tukio hili litaweka kando na kazi au kibarua zaidi ya wafanyakazi 200 waliokuwa wakitegemea kipato chao kila mwezi kwa kufanya kazi katika shamba hilo.
Na mara nyingi huwa tunalipa kwa mwezi zaidi ya milioni 12. Sasa hivi imeathiri pamoja na wale wafanyakazi wote kwa ujumla, kwa sababu matukio haya yanarudisha nyuma hata yule mwekezaji anaweza akashindwa kulipa au kuajiri au wafanyakazi ambao wanategemea kipato hicho ambacho wanapata kwa mwezi.
Baadhi ya wenyeji wa eneo hilo akiwemo diwani wa kata ya Kiru Fabiano Tlanka wamelaani matukio hayo ya uchomaji moto mali za wawekezaji katika eneo hilo.
Hatujisikii kwamba ni hali ya kawaida, ni hali ambayo inayotishia maisha na kurudisha uchumi wa taifa na uchumi wa jamii kwa ujumla.
Mbunge wa jimbo la Babati Vijijini Jitu Soni ameitaka serikali kudhibiti vitendo hivyo vinavyotishia usalama wa wawekezaji walio katika eneo hilo la bonde la Kiru 6 pamoja na uchumi wa mkoa wa Manyara kwa ujumla.
Mapendekezo tulishatoa mara nyingi nini cha kufanya, na huu mgogoro ni vizuri serikali sasa ije itoe tamko na ifikie mwisho, na kila mmoja abaki kwenye eneo lake, kila mmoja abaki kwenye sehemu ambapo wanastahili kuwepo. Kama ni wanakijiji wabaki kwenye eneo lao, wawekezaji wabaki kwenye maeneo yao.
Mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai mkoani Manyara, Justin Masejo, amesema kuwa jeshi la polisi mkoani humo linachunguza kuhusu tukio hilo.
Uchunguzi wa shauri hili unaendelea na tunaendelea kuwafuatilia kwa kina watu ambao mpaka sasa hivi tunawahisi kuhusiana na tukio hili.
Matukio haya ya uchomaji wa moto katika shamba hili la Hamire Estate lenye ukubwa wa karibu ekari 3,000 hivi ni la tatu kutokea katika kipindi kifupi kilichopita, ambapo katika matukio ya kwanza lori lililoko nyuma yangu pamoja na matrekta karibu 9 hivi na nyumba vyote vilichoma moto ikiwa na thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 3 za Kitanzania. Na mpaka sasa hivi haijajulikana wanaofanya matukio haya ni akina nani. Mimi ni Ben Mwaipaja, TBC Manyara.